Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Askofu Christopher Ndizeye, askofu wa Jimbo Katoliki la Kahama. Tunapoadhimisha sherehe ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwanza kabisa niwatakie nyote sherehe njema. Nakumbuka tukiwa watoto, sherehe kama hizi zilikuwa zinaleta furaha kwa sababu ya hasa mambo makubwa mawili. Kwamba mara nyingi ndio hasa sisi wa vijijini tulikula wali, ndio siku ambayo tulinunuliwa nguo mpya. Na hivyo vyote vilikuwa ni viashiria vya nje kwamba kuna tukio la pekee. Hata kama ni katika mawazo yale ya utoto, nasi pia tunapoadhimisha sherehe hizi za kuzaliwa Bwana, ni vyema tukakumbuka kwamba wali na nguo mpya, pengine hata na viatu, ni viashiria vya nje vya mabadiliko kwamba tuione kama ni siku ya pekee. Na hivi kila mmoja anapaswa kutafakari undani wa siku ya leo kwamba Yesu Kristo anayezaliwa, hata kama kwamba ni kila mwaka tunashangilia kuzaliwa kwake, kila mara anazaliwa kwa namna ya pekee. Sisi tulikula wali kila mwaka, tulipewa nguo mpya kila mwaka, lakini kila sherehe ya kuzaliwa Bwana ilionekana kama tukio la pekee. Ndio maana nawaalika kila mmoja ajaribu kutafiti kwamba kuzaliwa kwa Yesu Kristo kuna maana gani katika maisha yake. Na kama ni familia, basi katika familia kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kuna maana gani katika familia. Kama ni katika jumuiya, basi kila jumuiya jitafakari kuzaliwa kwa Kristo kuna maana gani katika jumuiya hiyo. Tumpokee Yesu Kristo. Bila shaka kipindi cha Majilio kimetusaidia kujiandaa vema, kumwandalia mahali, na hivi tumpokee. Na huyu anayezaliwa tunamwita mfalme. Sifa ya mfalme ni kuongoza na kuelekeza. Na wale wanaoongozwa na kuelekeza, wajibu wao ni kukubali kuelekezwa. Kumbe tumpe maisha yetu Yesu Kristo atuongoze, na yeye kwa sababu anatujalia baraka na neema, tuweze kuonja utofauti wa kabla ya maadhimisho haya na hivi tunapoanza maadhimisho haya na tutakavyoendelea nayo. Kumbe tumwalike Yesu Kristo awe ndani yetu, awe ndani ya familia zetu, awe ndani ya jumuiya zetu. Tumsikilize, tukubali atuelekeze, tukubali atuongoze, ili tuweze kusafiri naye kwa pamoja mpaka tutakapomaliza mwaka, tutakapoadhimisha sherehe nyingine ya kuzaliwa kwake. Na kwa sababu sherehe hizi pia zinaambatana na kuanza kwa mwaka mpya, mwaka wa kiserikali, baada ya kuwa tumeanza mwaka mpya wa kanisa, basi niwatakie sherehe njema za kuzaliwa Bwana, lakini pia maandalizi na maadhimisho mema ya mwaka mpya, mwaka wa kijamii, mwaka wa serikali. Tumsifu Yesu Kristo.